Daktari amesema hii lazima umeze. Kula chuma, tunakuweka sawa. Hii ni Hot Pills.
It's a new day, it's a new beginning.
Hey, Bana, kipaza daktari anasema siku nyingine tena, lakini pia ni wakati mwingine tena. Hot Pills ndo hii hapa on the air. Hii ndio sehemu pekee ambayo tumechagua kwenda kurekebishana tabia, lakini mazuri pia tunasifia. It's a throwback, leo ni TBT TBT, lakini kuna kitu ambacho bwana Upupu nimekiona kwenye mitandao hii, tuseme ni tatizo sugu. Ulipita karibu sana na mitandao ya bwana Jaivah.
Nimeona kuna malalamiko, sijayafuatilia kwa undani, lakini nimeona kwamba kuna vitu haviko sawa.
Jaivah bwana, ni yale yale tu, ni common tu kwamba masuala mazima ya record label, vitu vimekwenda, vitu haviko sawa, lakini yeye akaja. Mara nyingi sana huwaga tunawashauri hawa watu wawe karibu na wanasheria. Ya, tuko kwa dunia, wawe karibu na wanasheria.
Oh yeah. Wanasheria.
Jaivah ameposti leo dakika chache zilizopita, anasemaje? Ni kweli mnatushauri kuhusiana na wanasheria, lakini msichokijua hao mnaoita wanasheria hata wao siku hizi pia wana shareholder kwenye hizo record label ambayo inakwenda kukusaini. Yaani huyo hao wanasheria hao wana shareholder kwenye hizo record label. Sakata lishakuwa gumu yani.
Kwamba wanaweza wakakupeleka kwenye njia isiyo sahihi.
Unani ushawahi kwenda kununua gari na fundi haja?
Alafu fundi pia anahisa kwenye kampuni ya kuuza gari.
Fundi katonywa na mwenye gari, kuna fungu lako hapa. Kaka, kila kitu kiko sawa. Kaka, hii gari ni mpya kakaangu. Yaani rejeta mpya ndio.
Yaani wewe Codax unamfuata mwanasheria ama unamfuata dalali bwana haja.
Yeah.
Kwamba bwana unamfuata fundi, unaenda kwenda kununua gari, si ndio?
Fundi. Ndio. Yeah.
Unamfuata fundi. Fundi ni haja, si ndio?
Ndio.
Mnaenda kukagua gari.
Yeah.
Lengo la kumchukua fundi ili kukagua usalama wa ile gari kwamba inafaa kutumiwa. Alafu fundi huyo unakuta kumbe yeye ana hisa ama anafanya kazi na taasisi ile ambayo inauza gari.
Yeah. Sasa conflict of interest.
Kwa hiyo kwa namna yoyote hata gari lile kama haliko salama, hawezi kukwambia hii gari mbovu, kwa sababu anajua gari kitoka yeye kuna pase zinatoka tena mara mbili ya wewe unaichukua gari pamoja na kwenye kampuni.
Yeah. Hawezi. Yeah. Pase yake. Sasa. Yeah. Sasa.
Lakini hoja ya Jaivah namuelewa. Okay, inawezekana pengine hii changamoto ndo yeye ameanza kuibaini.
Ndio.
Swali langu lilikuwa mbona wanasheria wako wengi sana nchini Tanzania? Kwamba kila mwanasheria,
Hapo sasa.
kwamba hizo mataasisi ama kampuni ya kusimamia wasanii tuseme ndo wamesajili wanasheria wote nchini Tanzania, which is sio kweli.
Sio kweli.
Kwa wapo wanasheria ambao hawachangamani na makampuni yoyote yale ya kiburudani, ni wao wanaendesha shughuli zao.
Yeah. Na kama mwanasheria anaweza kufanya kitu kama hiki haja, kwanza ni nje ya professionalism yake. Huyu ni tapeli, tusimungunye maneno. Yaani huyu ni tapeli.
Safi. Kwa maana hiyo manake Jaivah ana uwezo wa kwenda kumshtaki sasa huyu mtu.
Yeah. Sawa sawa.
Kama hii tafsiri yake ni kwamba mwanasheria wa Jaivah aliyefanya kazi na Jaivah kwenye management pamoja na mambo mengine amemuhujumu Jaivah
Yeah. Sahihi.
kwa maelezo yake Codax.
Sahihi. Yeah. Mwenyewe kanyosha maelezo hapa.
Manake mwanasheria anapaswa pia achukuliwe mwanasheria ili achukuliwe hatua za kisheria.
Yaani huo ni mradi wa maji umesombwa na maji. Yaani mwanasheria
Achukuliwe mwanasheria, afikishwe kwenye vyombo vya sheria ili hatua za kisheria zichukuliwe, zichukue mkondo wake.
sheria zichukue mkondo wake. Safi.
Mradi wa maji umesombwa na maji.
Umesombwa na maji. Lakini nimependa kitu alichokieleza kinacho pia ni kama alert call haja kwa wasanii wengine pia. Tumekuwa tukiwashauri hata sisi mara nyingi. Bwana, wanasheria muhimu. Hii sasa sakata likachukua sura mpya kwamba hata wanasheria mnaotushauri nao pia wananunuliwa kwenye hayo record label.
Kuweni makini.
Bas.
Na mimi nadhani kwenye sanaa huenda inatokea hivyo. Kwa nini? Wasanii wengi wana wanasheria ambao Wako permanent, yani wanafahamika. Kodak, sijui kama umeelewa.
Nakuelewa.
Kwamba Marioo anataka kusaini contract. Kwamba mpigie fulani Masaki pale.
Sawa sawa.
Bana mzee, sikiza, naomba nisomee contract yangu hapa, hakiki kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Wanafahamika, na ndio maana pengine hata ama taasisi au makampuni ni rahisi wao kuwavuta.
Bonge moja la point. Na wasanii wamefanya kama trending, mwanasheria huyo unayemsemea nishamuona sana.
Kama unakumbuka.
Ndio.
Kuna wakati hapa mwanasheria mmoja, sitaki kumtaja jina.
Nakuelewa.
Lakini alikuwa ndo anazunguka zaidi kwenye kesi nyingi za wasanii.
Nakuelewa, za wasanii.
Sasa ni rahisi hata huyu ambaye anaenda kupeleka hizo kesi ama anataka kuiba kumrubuni huyu mwanasheria.
Ndio. Na inawezekana mwanasheria mara ya kwanza alikuwa anafanya kiuadilifu, lakini Kingilambago naye kikaingizwa kwamba oya,
Si baada ya kuonekana ni most wanted.
hot cake. Nakuelewa sasa.
Ushauri nini cha kufanya Jaivah na wasanii kwa sasa? Wahakikishe hawatumii wanasheria wanaotambulika.
Haja wasanii wanapenda trending hadi kwa wanasheria, kwamba wewe kesi yako akisimamia mwanasheria fulani hivi ambaye huyo ndo kamsimamia Marioo, huyo ndo kamsimamia Marioo, unajua huyo.
Hii kesi ya Marioo ndo kaimaliza yeye. Ama huu mkataba aliusainisha mwanasheria fulani huu.
Sawa sawa.
Ndo hapo unapokwenda na maji.
Mambo ya trending yanaingia tena hadi kwenye sheria.
Lakini hii mimi nadhani ni pia inaendelea kutoa somo ya kuona kumbe ishu ya mikataba inapaswa kuzingatiwa kwa umakini mkubwa.
Yeah. Sahihi.
Wasanii wengi wanasaini mikataba kwa njaa.
Sahihi. Sahihi.
Sasa kila anayeenda anapigwa za uso, anarudi kwenye mitandao kulalamika.
Sahihi.
Wasanii, hakikisheni mnasoma vizuri mikataba, hakikisheni mnatumia wanasheria wabobezi.
Kweli. Yeah.
Ubobezi sio maarufu, bali wenye historia ya kufanikisha majambo
Ndio.
kwenye mikataba yenu. Pole sana my brother Jaivah.
Katika hiyo post ya Jaivah haja, Meja Kunta amekuja pale. Ameandika, muziki wa Tanzania kazi sana. Sio studio tu. Kuna kazi kubwa sana ya kupambana na wezi wa muziki hawa. Hawa jamaa walinisaini record label hiyo hiyo ambayo wanalalamikia Jaivah. Walinisaini kiholela wakisema ni distribution company, kumbe ni record label. Hii haja nayo hii sasa si.
Sasa hiyo Meja hiyo unamlaumu nani hiyo?
Hapa haja tunarudi. Sasa Meja hapa tuseme wewe ulikuwa umeshindwa kusoma.
Manake sasa kama ni distribution company na record label.
Bwana jamani tusomeni. Ndio tunarudi pale pale haja.
Hapo Meja anatusamehe kidogo.
Hata tusamehe. Yaani kasainishwa mkataba, kaingia kwenye lebo bila yeye kujijua, akijua ni distributor wa kazi zake.
Manake huyo hajasoma kabisa huo mkataba huyo.
Meja. He? Mpaka sasa wanashikilia nyimbo zangu na wanakula hela zangu. Shida sasa nchi imeingiaje?
Kuna nchi imeingia.
Kazi ipo.
Endelea kusoma, wewe si mjumbe tu.
Uko Meja anasemaje? Shida shida mwanasheria Basata ukimuuliza wasanii hawajui.
Ila kuwa makini.
Mwanasheria wa Basata ukimuuliza wasanii hawajui. Basata walituambia wana wanasheria wao wa kuwasaidia kazi hawa wasanii. Bwana Meja anadai kwamba hao wanasheria ukiwauliza kuhusiana na Basata hawajui. Lakini Basata mnakwenda kweli au mnapenda kubebesha mizigo? Sasa Meja Kunta, kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuja kuandika hivi kwenye mtandao wakati kuna vyombo vya kusimamia haya mambo? Haja bwana, unajua bwana, twende mbele turudi nyuma haja. Wasanii bwana, elimu muhimu, kipaji muhimu, elimu pia muhimu haja.
Elimu pia muhimu sana. Kwa sababu muziki tayari ushakuwa biashara kubwa mno.
Sahihi, sahihi. Watu wanakusainisha, uone basi kumeandikwa lebo jamani. Hii nzito hii. Haja tunahitaji Basata walituambia kwamba wana wanasheria wao, na Basata si ni ndugu zetu kabisa, tunaheshimiana, tunafanya kazi nyingi.
Exactly.
Tutahitaji siku hao wanasheria ambao wameweka special kwa ajili ya kusaidia wasanii wafike hapa tuongee nao mambo mbalimbali. Itakuwa nzuri sana.
Kabisa.
Hizi kesi haja zinajirudia, tushachoka. Juzi hapa katoka bwana Tigan Tozi na ndugu yake Chief Godlove. Stories hizi
Same stories.
same story zinachosha. Mpaka lini? Mpaka lini? Wasanii tena wakina Jaivah Meja ni wasanii wakubwa kabisa ambao wanaaminika kabisa na wanalalamika mambo kama haya. Wanasheria itabidi siku hapo hapa watuambie mambo yanakwenda vipi na kweli wasanii wanafika. Unajua haja bwana, tunarudi kwenye tumbo tupu nalo pia.
Mtu anasoma kwenye namba tu pale.
Anaona 100 hii.
Bas.
Anawaza gari kali, apartment.
Anajua hapa mwanasheria hapa atatakata hata 10, sasa yote ya nini hiyo? Namaliza mwenyewe. Haya, top hour hapa tukirudi kama kawa kama dawa, mastori yanaendelea. Hapa ni Flavor ya Bongo FM, endelea kuenjoy.